Ingia hapo ndani. Kaa hapo chini. Fungua masikio bana. Hivi unadhani kama si ufisadi kuendelea kwa wapi? Eh? Wewe unadhani unaanza wewe hapa? Ala.
Sikiza Sergeant Paul, sitaweza kunyamaza nikiona kwamba uovu unatawala.
Tulipofika kituoni wajua alinibadilishia kesi na akanishtaki kuwa eti amenipata nikisambaza madawa ya kulevya.
Matatizo hufanana na pia huwa hayaji kwa wakati mmoja, na huenda pia nikawa najua matatizo yako ama nikawa niko na majibu yake.
Jeraha, jeraha, jeraha la moyo, jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo, jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo.
Eh, Jackie, leo umeniletea nini? Maana nyinyi majenzi mna mambo kweli.
Madam, mimi langu ni swali tu.
Ha, ni swali tu. Haya basi swalisha.
Hata hivyo sijui niende wapi, ndio maana unaona niko hapa sasa hivi.
Ah, kivipi? Hebu nipe ufafanuzi zaidi nijue una maana gani.
Naomba sasa unisikize kwa makini, ili angalau nikapata jibu ambalo litanisaidia.
Swali lako lini? Can you go straight to the point?
Madam, nataka kujua hivi mtu akikosana na polisi ataenda wapi kushtaki?
Ataenda polisi.
Ni sawa, uko sahihi kabisa, lakini je, endapo umeenda hapo kituo cha polisi na ukampata polisi mliokosana ndio yuko duty, utafanya nini?
Lo, hapo kitakuwa kimeumana.
Kimeumana ama kimeumana? Sasa hilo ndio ambalo lilinikuta mimi wakati nimekosana na Sergeant Paul. Nilienda hadi kituoni. Nilipofika pale, yeye ndio nilimkuta yuko duty, jambo ambalo lilinifanya nirudi nyumbani bila msaada wowote.
Sababu kubwa ilikuwa nini?
Ah, binamu yangu, ni heri hivyo ulivyofanya kuja, maana huenda ukatufumbulia hili fumbo lenye liko mbele yetu.
Rosemary, hujaacha hizo zako. Hata jambo liwe dogo vipi, kwako litapanuliwa, ilimradi liwe na mizizi.
Unaposema hivyo, huenda ukakosa kunielewa, lakini hapa kila uchao roho juu juu.
Binamu, usitie shaka, kila nikiwapo, kila kitu kitakuwa sawa.
Ah, wapi hapa kajitulizeni, yaani labda Mungu ateremshe miujiza yake, lakini kama ni hapa sioni nuru na sioni mwanga.
Lo, kuna nini hasa linalokutia tumbo joto?
Nikwambie nini? Yaani nikwambie nini hasa binamu yangu? Maana kajitulizeni hii imekuwa na kupotea kwa watu, kupachikwa mimba za mapema kwa watoto, tena hasa kwa wale shule za misingi.
Hiyo inafaa ikomeshwe mara moja.
Na nani
Eti na nani? Kwani hakuna serikali hapa kwenu?
hivi? Yani ingekuwa kuna serikali hivi vituko vyote visingetokea.
Usinishangaze, kwani nijuavyo mimi kuna Madam Chief ambaye ni macho ya serikali.
Nimeona utanitajia mtu wa maana, kumbe anitaja Madam Chief. Analipi basi?
Iwe nini basi? Anasema mimi namuingilia maisha yake.
Kivipi? Maana wewe na yeye sijawahi sikia mmegombana na hata hamfanyi kazi pamoja.
Mimi naona ni kama ana kisasi na mimi. Kwa maana nikikumbuka.
Mhudumu! Mhudumu!
Wasemaje?
Hebu nisaidie maji ya kunywa hapa.
Bwana Paul,
Naomba nisaidie maji ya kunywa hapa.
sheria za hii hoteli hatupeani maji ya kunywa kama hujanunua kitu cha kula.
Ah, bwana we. Mbona kutatizana? Okay, sawa basi. Kuna chakula gani na chakula gani hapa?
Unataka nikuletee menu ama?
Ah. Mbona tunashindwa kuelewana kabisa? Mimi nimeuliza kuna chakula gani na chakula gani? Haina haja uniletee menu, wewe niletee chakula.
Sawa. Vyakula vipo vya aina nyingi. Kuna wali maharage, kuna sima matumbo, kuna githeri.
Ah, hapo hapo sasa. Hebu niambie wali matumbo ni pesa ngapi?
250.
Ah! Eti 250. Hebu acha masiara bana. Mbona mko ghali hivi?
Uliza ulizae. Hii ndio hoteli pekee inayouza chakula kwa bei rahisi, tena ya kutupa kabisa. Sasa wewe unaposema iko ghali unanishangaza.
Mhudumu bana. Hebu acha masiara yako. Yaani 250, 250 unasema ni cheap? You are not serious at all.
Bwana Sergeant, inaonekana wewe ni mgeni sana kwenye hii hoteli. Ndio mara yako ya kwanza kuingia.
Hata kama, lakini si unichome chapati moja basi.
Sikia Bwana Sergeant. Kwanza umenichekesha. Pili, ukiwa unataka chapati choma, nenda huko maporomokoni kwenye food kiosk, utachomewa.
Okay, sawa basi. Mimi naongea na wewe unichekelea chekelea. Hebu nipatie mbonja mbili na chai rangi hapo. Alafu niambie ni pesa ngapi?
Onja mbili na chai itakuwa 7.
Sawa basi, hebu nipatie mara moja.
Ah, Sergeant, pesa kwanza.
Yaani mimi nataka chakula lakini nilipe kwanza. Hii hoteli mbona ina ushamba mwingi? Sasa fanya hivi, hiyo chakula kuleni wenyewe.
Eti amekasirika. Kwani ulitaka kukopa? Mbonja mbili na chai. Sergeant mzima. Kama ulikuwa huna pesa, ungesema ukanunuliwa. Utakuja jiweka aibu. Na pesa zote hizo ziliwachukua kwenye kwa watu. Unadhulumu na bado hivyo hivyo. Ah, sawa bwana. Dunia ina mambo mengi. Hivi ndivyo ilikuwa.
Kwa hivyo inamaanisha anapenda za bure?
Haswa. Hit the point. Pili sasa. Alisikia vibaya sana alipogundua kuwa vijana tumejua rada yake.
Rada? Rada gani hizo?
Madam Chief, ina maana wewe hujui yanayoendelea mashinani?
Ni sawa, hebu nipe uhondo.
Madam, hebu acha mzaha basi. Ina maana hujui kuwa Sandra alitekwa nyara na Sergeant Paul?
Hivi vinavyoendelea ni vya ukweli?
Sijui niseme nini mpaka uamini ninachokuambia. Kwa sababu Sergeant Paul ni muuaji mkubwa sana. Na yeye ndiye hushirikiana na wenzake upande wa kuuza mihadarati. Halafu isitoshe, sio Sandra peke yake aliyetekwa nyara. Hata yule mtangazaji wa runinga Kajirudi Zenu pia naye alimteka.
Sasa naanza kupata mwanga. Wewe si wa kwanza kucomplain about Sergeant Paul.
Unaona? Inakupaswa uamini tunayokuambia. Na si kuamini tu, pia sheria ichukuliwe. La sivyo, hii kitu itatumaliza.
Hata sijui nianzie wapi. Maana haitakuwa rahisi kudeal na Sergeant Paul.
Madam, hapa lazima ufanye jambo, uokoe kizazi cha sasa.
Na isitoshe, endapo Sandra ataendelea kuwa huru, basi mimi huenda nipatikane na kosa la jinai na hata sababishe kabisa mimi ni nyongwe. Hebu kumbuka, Sandra nilimshika akiwa na begi ambalo limejaa tele mihadarati ambayo ina thamani ya mamilioni ya pesa.
Kwa hiyo Ina maana Sandra anahusika moja kwa moja na uuzaji wa madawa kulevya?
Hapana, wala mimi sina maana hiyo. Lakini hiyo bila shaka umshikae na ngozi, yeye ndo mwizi bana.
Hapana, hapo naona umtendee haki, maana bagi si lake. Hivi hivi wewe upite njiani ukote pesa, itakuwa wewe ni mwizi kweli?
Sasa kwa nini wewe usiokote kama wewe sio mwizi?
Hapana, hapana, haiwezekani muue Sandra mimi nikiangalia. Heri kufa, heri kufa kuliko kuishi kwenye nchi ya ufidhuli namna hii.
Nisikize wewe Chacha, mimi sikukuita hapa kukubembeleza, sawa? Unasikia? Na kama unahitaji usalama wako, usitume ile ripoti kwa Inspector General.
Na sasa itakuwaje? Na kama alisema leo ni mwisho, iko imefika.
Sikia nikwambie wewe, hiyo yote niachie mimi, sawa? Na kuanzia leo hii uachane na hiyo story kabisa.
Na nenda ofisini umuone.
Alafu pia usikie, sasa hivi kutoka hapa nenda paka ofisini umuone Sergeant Muna, umwambie unahitaji emergency leave, na isiishie hapo tu, umesikia? Wewe mwenyewe ujiokote na utorokee mbali kabisa. Na katika mizunguko yangu nikikupata unaongelea kuhusu Sandra, basi ole wako, kwa maana utakuwa unahatarisha maziko yako.
Lakini
Mimi hapa sihitaji ushauri wako kabisa, umesikia? Na kama unahitaji usalama wako, wewe jiokote na uende ufanye kile nimekwambia. Chacha, kama ndovu tunawaangusha, itakuwa wewe. Hebu kwenda zako huko. Watu wengine bana, yaani uko na bibi zako wanakuja kuletea stress.
Mbona?
Hana lolote kabisa. Yaani amekuwa kama mbwa aliyeng'olewa meno. Yaani hapa tumeachiwa kusononeka, majanga chungu nzima. Hapo Sandra alipo sahii hatujui yuko wapi. Na Saida naye pia hapo alipo hatujui pia yuwaza nini.
Binamu, kuna nini hasa? Nimekusikia ukisema Sandra mara Saida.
Nikwambie nini hasa? Yaani mzaha mzaha hutumbua usaha. Sasa maana yake yaani Sandra huyo amepotea hivyo kimaajabu maajabu. Tena majuma asopita 4, ambalo jambo hilo limeshangaza jamii ya Bwana Shindo.
Okay, ina maana kuwa Sandra alipotea.
Bila hata shaka alipotea tu hivyo.
Na walinda usalama wanasemaje?
Hivi wewe wafikiria ni polisi ipi ambao hawajaenda? Ni hospitali ipi pia ambao hawajaenda? Na hata hiyo mochari pia ni ipi ambao watu hawajafika? Yaani watu wametangatanga, wametangatanga. Na katika hizo juhudi zao hakuna hata moja lenye limevuna matunda, ambalo hata familia ya Bwana Shindo pia hawana furaha nayo.
Binamu, ina maana kuwa walinda usalama walikosa la kuwafariji moyo.
Duru inavyosema, mara ya mwisho Sandra alikuwa na Sergeant Paul.
Na mkimuuliza sergeant anasemaje?
Aseme nini hasa? Mara nyingi yeye amekuwa ni yuaruka futi 10 kila wakati. Japo Jackie alisema mara ya mwisho Sergeant Paul alimshika Sandra, lakini kila watu wakienda kumuulizia wanakataa kabisa kabisa, wanapinga kabisa kuwa yani Sandra hayupo kule ndani.
Lo, hapo naona kizungumkuti. Itabidi niende nikague hizo obi zote ili nipate kujua mbivu na mbichi.
Lakini itawezekana kweli?
Kwa nini isiwezekane?
Ila binamu, kuwa makini, maana huenda wakagundua kuwa umeenda kuchunguza obi zao, utakuwa matatani.
Kwa hilo Usiwe na shaka, maana nimelivalia njuga, juhudi zangu zitazaa matunda.
Acha tuone vile kutaenda.
Karibu sana bwana Jack.
Asante sana. Mimi nafikiri lililonileta hapa si jambo geni kabisa,
Kwa hivyo wataka kuniambia nini?
si kingine bali ni kuhusiana na upotevu wa Sandra. Huku kupotezwa kwa Sandra kumetusumbua sana, hasa sisi vijana hapa kijijini.
Hata sijui nikwambie nini bwana Jack. Maana mimi binafsi nimebaki kama simba aliyeng'olewa meno. Sijui hata nifanye nini.
Hapana mzee, usiseme hivyo.
Haya.
Kumbuka wewe ndo mwenye mtoto, sisi ni majirani tu. Sasa unavyosema hivyo, sisi tuseme nini?
Usemayo mimi nayajua yote. Natambua kabisa, lakini jue kitu kimoja. Sisi hatuna zana za vita kupambana na yule jamaa bwana. Oh.
Mzee wangu, zana za kazi gani tena? Narudia kusema hivi, akili tuko nazo. Hivyo basi, mimi niko na wazo.
Wazo tena?
Ndiyo mzee wangu. Ila naomba ushirikiano wako. Sijui kama uko tayari.
Nitakosaje kuwa tayari? Iwapo nitaleta mafanikio, basi siwezi kataa, siwezi.
Sasa basi, naomba tutafute mbinu kabambe ya kumsambaratisha Sergeant Paul. Je, uko tayari mzee wangu?
Wazo lako ni jema sana, lakini je, tutatumia zana gani ili tukaweze kusambaratisha huu baraduli bwana Inspector Paul? Maana naona mimi sina zana za kuanza kupigana vita na yeye. Maana huyu bwana kuna zana nyingi sana.
Mimi najuta hata kukusaidia wewe.
Usiseme hivyo, kwa sababu mimi pia ni mwanadamu na nahitaji kuwa huru kama wewe tu. Halafu hakuna mtu yeyote ambaye huomba mabaya yampate.
Ona sasa, huruma yangu imeniponza kabisa.
La hasha, bado haijakuponza, kwa sababu wewe umefanya uzalendo tu, yaani umefanya wema.
Uzalendo gani sasa? Uzalendo huu wa kufungiwa katika chumba hiki? Ona sasa, simu zetu zimechukuliwa na hatuna hata mawasiliano yoyote.
Sasa what next?
Ati what next? Sijui mimi ametupangia nini.
Hamna haja ya kujiumiza kichwa hapa. Kwa sasa tunafaa kuwa tukifikiria jinsi kabambe tutakavyo toroka hapa, maana hata wewe unajua siku hizi biashara ya kuuza viungo vya mwili imenoga hapa nchini kote.
Bwana, usinitie tumbo joto tena. Hivi unamaanisha huu ndo utakuwa mwisho wetu hapa duniani?
Hapana, simaanishi hivyo, ila moyo huwa kama kaburi ambao umefunikwa kabisa na hauwezi kujua kamwe siri iliyoko huko ndani.
Kwa hiyo hivi unamaanisha sisi kuwekwa hapa ndani kuna jambo fiche?
Kwa mtazamo wangu, naona kuna ajenda fiche, kwa sababu kwa nini alitufungia hapa?